Sasa kama nilivyowaambia kwamba tutaenda kujifunza agbada. Kabla hatujajifunza agbada, tutaenda kuangalia namna ya kupima agbada, namna gani upime. Kwa hiyo tutaanza kupima kaftani kwanza. Tukishamaliza kupima kaftani, tunakuja kupima agbada yenyewe inaishia wapi. Kwa hiyo sitaandika sehemu kwa sababu hii tayari ina vipimo vyake. Kwa hiyo nitakuelekeza tu namna ya kupima ili wewe utakuwa unaelewa, utakuwa unarudisha, unapima, unapima, unaelewa namna gani inapimwa. Kwa hiyo tutaanza kupima kaftani kwanza, alafu baadaye tunakuja kupima hiyo agbada ya juu. Haya, tuzetu. Kama kawaida kabisa, nao mdoli wangu huu hapa ambao tunautumia kupima. Kwa hiyo tutaanza kupima kwanza kaftani ya ndani, kaftani ya ndani. Kama ulifuatilia video ya mwanzo nimeelezea kaftani ipi na ile joho la juu ni lipi. Kwa mara nyingi kaftani lazima iwe ndefu kabisa. Kwa hiyo kama ni ndefu, huyu kaftani anavaa 34. Kwa hiyo inaweza kawa katikati ya mapaja hapa. Unaona urefu, weka katikati ya mapaja au hata ikiwa chini ya mapaja sawa. Kwa sababu utakuja kuweka mpasuo hapa mrefu kidogo ambao utakufanya wewe unaingiza mikono mfukoni fresh ukishaweka mpasuo. Kwa hiyo urefu ni muhimu sana, utazingatia, utapeleka mpaka urefu mteja atakaohitaji mwenyewe. Ukishamaliza urefu utakuja bega. Umeona? Kwa bega, hakikisha bega limekuwa bega sehemu yake kabisa. Umeona? Ukishamaliza kupima bega, sehemu ilipoishia bega utapima mkono. Mkono hapa. Kama ni mkono mfupi utamwambia, utamuuliza mteja wako inaishia wapi, lakini kama ni mkono mrefu utashika hapa, utapeleka mpaka hapa, mkono 24. Kwa hiyo ukishamaliza, kwa sababu hii ni na cufflinks, utapima hivi. Kwa hiyo kwa sababu ina cuff utaweka 9 hapa kwa chini. Umeona kwamba akifunga hivi itakuwa fit, isiwe tena imekuwa iko loose hapa, yani kuna manyamanyama tena hapa. Kwa ukishamaliza hapa, lazima pia utakuja hapa, unamwambia mteja wako afanye hivi, utapima pia hapa. Ukishamaliza sasa kupima hapo, kinachofuata ni kifua. Kifua hivi, unamwambia mteja asijibane tafadhali, kwa sababu akijibana, akija kuvaa nguo yako akiwa hajajibana, nguo lazima itabana. Kwa hiyo lazima mteja relax, asijibane. Kwa hiyo utapima kifua, utapima pia tumbo. Mteja wako kama ana tumbo, mwambie aliachie kabisa. Oh, achia tumbo. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo unakuja unapima pia hips, kwa sababu kaftani yako ni ndefu, hapa lazima upime pia. Ukishamaliza hapo, utapima shingo 16.5. Hapo utakuwa umemaliza kupima kaftani yako. Sasa ile joho ya juu unapima, ni vitu viwili tu vya kuzingatia, bega na urefu. Vitu viwili tu vya kuzingatia, bega na urefu. Ile bega litakudetermine upana wake, alafu na urefu utajua urefu unaishia wapi. Mara nyingi joho lile la juu lazima liishie chini ya goti. Kwa hiyo unapopima, unapima kuanzia hapa mpaka unaenda kabisa moja kwa moja mpaka chini ya goti 47. Ukishamaliza kupima urefu wa chini ya goti kwenye lile joho, utakuja utamwambia mteja wako afanye hivi. Yes. Akishafanya hivi sasa, wewe utaangalia kama anataka ishie hapa, kama anataka ishie hapa, kama anataka ishie hapa. Kwa hiyo utapima kutoka anapotaka ishie hapa mpaka huku. Umeona? Namna hiyo. Kwa hiyo kama anataka ianzie hapa, kama ni mkono mrefu kabisa utapima hivyo. Kama anataka ianzie hapa, yani popote pale anapotaka iishie ukubwa, ndio hichi kipimo unatakiwa upime. Umeelewa? Ukishamaliza tu hiyo inakuwa imeisha kaftani. Sehemu inayofuata ni ya kupima kichwa, kofia. Unapima raundi ya kofia kabisa, ikiingia hivi inakuwaje? Hapo unakuwa umemaliza kupima agbada yako, kwa sababu suruali, upimaji wa suruali utakuja pia kupima baadaye, ila kama unajua kuna sehemu tulijifunza namna ya kupima suruali, hebu nenda ukaangalie namna gani suruali unazopima ili twende pamoja hivi sasa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni vipimo hivi ambavyo tulikuwa tunapima kuvihamisha kwenye uhalisia sasa kwenye kukata nguo. Tunaweza kukata kaftani hapo baadaye tunakata hiyo agbada. Twenzetu.